Naomba tusikilizane vizuri kabisa. Inuka, let's go.
Mdogo wangu, kila siku unanikosea heshima eh? Nilikuwa nimepumzika, napata burudani na mtoto mzuri. Huchelewagi kuleta makusudi yako ili kunivurugia tensheni yangu kwenye tendo la ndoa.
Kapondo, mimi sipendi bwana unitambie mimi. Nimeshakwambia zamu yako imeshakwisha. Kwa nini unang'ang'ania? Unang'ang'ania kitu gani kwa huyu mtoto bwana? Hebu niache mimi kidogo nijistiri mimi. Mwenzako kachupa kamejaa, nitaenda kutolea wapi Kapondo? Mbona unafanya vizuri bwana? Mbona unajua mwanaume akishafika katika hii hali mimi niko magumu mimi, niko mabovu, na upilu. Sipendi Kapondo, toka. Let's go. Vipi bwana?
Mfano, mbona una adabu? Eh? Sijalala mke wangu na mnufaika eh? Muda wa usiku wa kukumbatiana kwa baridi yako unakasikia eh? Mwezi wa ngapi? Mbona ujiongeze kijana, jijumlishe basi eh?
Usiniambie mimi uchenzi huo. Bwana mimi sipendi ujue. Mimi sipendi dharau nakwambia. Wewe mwenyewe unajua kabisa mimi napambana kiasi gani ndugu yangu. Hebu nihurumie basi kidogo bana. Ondoka nje bana, nipishe mimi. Mbona kwenye zamu yako usifanye hivyo bana? Mimi nime Kapondo mimi sitaki.
Ah, wewe bwana, tuheshimiane, tuheshimiane.
Sitaki mimi. Unajua sinzingua mimi.
Mfano
Toka nje. Kapondo nitakuwa mimi. Kapondo usi Kapondo nitakuwa mimi.
ji
Kapondo nitakuwa.
wewe dada bwana, ji wewe utaniua wewe.
Jamani, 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 nyie
Hmm?
mna shida gani?
Niache. Kapondo vipi bana sitaki.
Mbona vurugu?
Vurugu ni kwa sababu niache niongee mimi sitaki. Usinitefeti mimi sitaki. Mimi hapa eti bebe yake eti mimi hapa muda wangu kama unavyojua umefika. Mimi hapa inabidi sasa nikae na wewe kwa vizuri, nikae kwa amani. Sasa muda wake umeshaisha, lakini kutoka anakuwa mgumu. Mimi sasa hapo ndo ananichanganya. Sitaki bwana, niache kwa nini bwana? Sitaki. Mbona unanichukulia mimi sitaki bwana.
Hebu nendeni nje, toka toka toka, nendeni nje, toka nje, sitaki kumwona mtu ndani yake.
Tulale bwana, toka bwana,
Toka, haya, nenda nje, nyanyuka,
Lakini bebe sasa
eh,
nendeni nje, sitaki vurugu, nendeni, nendeni nje, sitaki kuwaona.
naomba uende, naomba samahani ndugu yangu, nitakupiga mabao.
toka bwana,
Nenda wewe.
Sasa bebe, lakini mimi zamu yangu bebe, alafu unang'ang'ania niende nje, mimi naendaje bwana?
toka bwana,
Mimi sipendi bebe. Mnanionea au kwa sababu mimi ni mnyonge eh? Mnanionea ndo maana nishajua. Nitaenda kumwambia mama, nitaenda kusema kwa mama.
toka bwana, utaniua bwana.
Kapondo sitaki.
Mke wangu tulale,
Kapondo toka nje, nitakupiga kichwa.
amesema tutoke.
Na hivi na upili.
Wewe wewe wewe,
Toka basi. Toka toka. Kapondo.
toka bwana.
Toka.
Nista mke wangu nisaidie bwana, bado sijamalizia.
Toka. Toka Kapondo. Toka. Kapondo.
Mfano
Kwa nini wewe unang'ang'ania kuna nini? Ondoka. Basi niache mimi sinatoka mwenyewe bana. Kapondo sinatoka mwenyewe sitaki. Kapondo bana mimi. Kapondo niache basi. Niache basi. Kapondo mimi sitaki. Baba ananibeba. Jamani, bibi ananibeba mimi sitaki. Jamani. Jamani. Jamani.
Hivi Kapondo, inawezekana vipi wanaume wawili mkatembee na mwanamke mmoja au mumuoe mwanamke mmoja? Inawezekana vipi?
mbona hilo ni nyepesi sana hilo sisi kwetu eh?
Jepesi. Kapondo, mbona wanawake wapo wengi eh? Tafuta mwanamke mzuri, ishi naye.
Sasa mambo yanakuhusu nini?
Hayanihusu, lakini nataka nijue mnalala naye vipi mwanamke? Yaani mnajigawagawa vipi kwa mfano?
Mbona ile jambo jepesi sana kwetu hmm? Ratiba mke watu ashatupangia kuwa katika siku 7 za wiki, siku 3 Kapondo atanufaika, siku 3 mfano atanufaika, na ile siku moja inayobaki ni mapumziko. Lakini mke wetu akituhitaji kwa siku hiyo hiyo, basi tunanufaika wote, kwa sababu ni siku ambayo haigawiki eh? Anaweza akatumika kwa dakika kadhaa huku na kwa dakika kadhaa huku, ili mradi kila mtu anufaike na mwili wake.
Alafu isitoshe hata mimi pia nipo nafaa kuwa mwanamke wako. Kwanza kwangu utakuwa unaichapa kila siku kuliko huko, yani mara sijui siku mbili sijui siku tatu sijui nini kujibanabana. Eh, mimi pia nipo nafaa, naweza nikakulea nikakuchukua kakaa kwangu.
Unazunguka unazunguka, kumbe unamtaka handsome wa mtaa kama mimi eh?
Sio ujinga, ila tu mimi nimekwambia kwa sababu Yaani mimi nahisi kama unajibanabana huko. Maisha gani? Mapenzi gani hayo? Mimi nipo, unaweza ukaja kwangu, eh? Una shida gani? Kwani mimi na kasoro gani kwamba mimi siwezi kukuhudumia au? Mimi nipo peke yangu, njoo tuishi. Kuliko huko unajibanabana.
Nafasi imejaa. Mimi nampenda sana mke wangu. Nampenda sana.
Jamani. Mbona mimi nafaa?
Ah, sijakataa, unafaa kwa wengine lakini sio kwa Kapondo mimi. Ah, mke wangu.
Vipi saizi jua kali hili chini ya mia shoki na wanaume za watu?
Hamna. Nilikuwa naongea naye tu kawaida, kuna vitu nilikuwa namuuliza.
Ananiuliza wapi huyu mke wangu? Eh? Mbaya zaidi huyu alikuwa ananitaka mimi, ananitongoza, eh? Mwanaume rijali.
Kweli nimeamini mchawi ndugu. Yaani wewe Ashura shoga yangu, BFF wangu, udugu wangu, msiri wangu. Leo hii wewe kuja kumtongoza mume wangu na unajua kabisa huyu mimi mume wangu mimi na mimi shoga yako, unakuja kumtongoza mwanaume wangu kweli?
Hivi katika akili yako mimi naweza kukutongoza wewe shoga yangu? Kwani mimi sijui kama mume wako? Nikae kabisa nimtongoze. Ona akili wewe. Mimi nakutongoza kupeleka wapi wewe? Eh? Nakupeleka wapi? Mbona mgombanishi? Sasa shoga yangu sikiza nikwambie kitu hicho kimoja. Chagua. Kukaa na janome lako malaya au kuvunja udugu wetu. Mbwa wewe. Nyoko nini nyo?
Huyu ana akili timamu eh?
Hivi kumbe Kapondo wewe ni malaya?
Mke wangu, mbona unanichafua? Tangu lini nimekusaliti mimi? Eh?
Wewe ni malaya. Kwa sababu gani? Unajua mimi yule ni rafiki yangu. Na unajua kabisa, yani unajua kabisa mahusiano yangu ya mimi na yule. Alafu eti leo hii Kapondo unakuja kumtongoza rafiki yangu. Kweli Kapondo, unakosa nini kwangu?
Kila kitu unapata.
Mbona umeamua kunizalilisha kiasi hichi? Yaani Kapondo, mimi mara 10 niishi na mchawi, sio kuishi na malaya. Sasa wewe Kapondo, dawa yako iko jikoni inachemka.
Mke wangu mimi sijafanya.
Wewe mbwa wewe.
Mke wangu mimi sijafanya bana. Eh?
I say wewe ni king'ang'a. Yaani ukomi tu.
Nikome nini? Nikome nini wewe mtoto mzuri wewe usichokielewa? Mimi ni mtu ambaye nakupenda. Hafu habari za kuongea ongea za kule achana nazo bwana. Leo ni siku nyingine.
Kweli huu ni mtihani. Yaani zile shulba zote za siku ile. Nginja nginja baba, unabinuliwa binuliwa, umetanuliwa kama kuku wa kienyeji amebanikwa jikoni, lakini leo hii yetu umenisimamisha tena.
Alafu wao wanavyosema kwamba sijui walimepeleka kule wamebinua binua, ni waliongea tu huko ili kwamba wao waone kwamba wao wanafaa. Hawakufanya chochote walivyonipeleka kule. Mimi kwanza mimi nimeonyesha mwamba wangu, halafu nikaanza kuwarukisha kichula kichula. Ila walichofanikisha tu ni kitu hichi kimoja ambacho kwanza walivyofanya mimi niliumia sana. Kufanikisha kunipaka mafuta kiunoni hapa. Sasa mimi nikaonyesha mwamba wangu, mimi nilibutua watu pale. Kwanza ukumuona alivyokuja na nani? Na nani yake hapa na nundu.
Kwa hiyo Unataka kuniambia wewe wale uwaogopi?
Show yake. Nani?
Ndio, simama mbwa wewe.
Bebe, bebe.
Yaani yule system ndio ile ile ya kunitongoza na akasema nyie hawaogopi mafisi tu.
Mbuta nanga mesinga masaka mapala mapala makolokolo mabumbumbu amesemaje?
Amesema hivyo nyinyi hamwezi kumfanya kitu chochote.
Bebe nipe leo. Nipe chao. Nipe chao. Nakuja bebe. Bebe, nakuja.
Tulia. Kijana, eh? Tulikuwa tumesha kuona muda na nilijua tu tutakukamata. Wakati wewe upo na mke wetu, mimi na mfano tulikuwa tumesha kuona. Kwa hiyo nikamwambia mfano awe nyuma yako na mimi niwe mbele yako. Na nilijua tutapita hii njia. Unaona? Sasa leo tunakufanya kama tulivyokufanya siku ile.
Laza. Bwana, naomba unisamehe bwana. Kama mimi nakuahidi mimi sirudii tena, yani sirudii tena kumfuatia mke wenu, sirudii kabisa yani. Naomba unielewe. Si ile tu shetani amenipitia tu.
Nyamaza. Nakupa onyo ya mwisho. Kaa mbali na mke wetu. Kaa mbali na mke wetu.
Mke wenu.
Aya. Toka, pumbavu. Mjinga mmoja wewe. Mtoto anataka tusumbue sana huyu. Na mara ya mwisho nakuonya. Nakuonya kwa mara ya mwisho, mjinga mwepesi wewe.
Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Eh?
Yuko wapi? Yuko wapi nakuuliza, yuko wapi?
Ah, yule dogo nimemwachia bana. Tuachane naye, nimempunguza. Ameshaahidi kuwa hatumfuatilia tena mke wetu. Kwa tuachane naye bana.
Kapondo wewe una akili kweli wewe Kapondo wewe?
Ah, mimi nina maji au?
Kapondo wewe una akili? Huo wema umeanza lini wewe Kapondo? Tumekaa chini tumesema kwamba yule mtoto Kapondo inabidi tumfanye kama tulichomfanya siku ile. Sasa Kapondo unamwachia vipi bwana? Kapondo mbona unataka kunikera? Mimi nimetumia nguvu nyingi. Hapa nilipo mimi nishatoka. Hapo bado unamwachia mtoto. Hivi Kapondo unamaanisha nini? What is this? What is this?
Pole mke wangu.
Kapondo unaongea na mimi bwana.
Angalia mke wetu anavyohemea juu bana. Eh? Lazima mjali afya yake.
Eti baby, eti mimi hapa pale nimepambana kweli kweli kumpata yule kijana pale, wakati nimesimama na wewe tulipanga kabisa na Kapondo tumfanye kama tulichomfanya siku ile, tuchukue mafuta yale tuyapake. Hapo sasa hapo Kapondo eti amemwachia eti.
Na ameahidi kwa hata kufuatilia bana. Hata ameahidi hata kufuatilia.
Mbebe.
Wewe una akili kweli wewe?
Kapondo una akili? Hauna akili kabisa. Kwani Kapondo tulia, tulia, kimbia Kapondo. Kapondo unapokimbia unanitega.